Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nashukuru na tunaomba radhi kwa kuchelewa na mitambo kidogo imekwenda ndivyo sivyo, lakini tuendelee kukumbushana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu ndani ya mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani. Wanachuoni wetu wa Kiislamu wamesema kwamba wafungaji wanagawanyika katika makundi matatu. Kuna wafungaji ambao wanafunga kwa kujizuia na kula na kunywa kuanzia alfajiri mpaka magharib, lakini wako wafungaji wengine pamoja na kujizuia na kula na kunywa, lakini nao wanazuia matamanio yao. Ile ni kundi la pili. Kundi la tatu wanajizuia na kula na kunywa, wanajizuia na matamanio yao, lakini vile vile wanazuia na hasira zao na ndimi zao. Hili kundi la tatu ndilo kundi ambalo lina daraja kubwa kabisa katika funga, na ndilo ambalo limefikia katika malengo ya funga, malengo ya kutufanya sisi tufikie katika daraja ya uchamungu katika funga zetu. Hili kundi la tatu wamefikia daraja hiyo. Lakini makundi haya mawili kwa bahati mbaya bado funga zao zina mapungufu makubwa, na inawezekana kabisa zikawa hazina uzito wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kufunga sio kujizuia na kula tu, bali funga lengo lake kubwa ni kuweza kutakasa maadili yetu, kutubadilisha na kutakasa maadili yetu. Hili ndio lengo kubwa kabisa la funga. Na asilimia kubwa kabisa ya maadili ya mtu inatokana na matamanio yaliyomo katika nafsi yake na inatokana na ulimi wake. Haya maeneo mawili ni maeneo yanachukua nafasi kubwa sana katika maadili. Unapomhukumu mtu maadili yake ni mazuri, tunategemea kigezo hicho kwa kiwango kikubwa sana, kwamba amedhibiti matamanio yake, lakini ameuzuia ulimi wake na kuzungumza mambo mabaya. Huyu anakuwa tayari ameingia katika watu wenye maadili mazuri. Sasa tunapokuwa tunafunga na zile funga zikatusaidia kudhibiti matamanio yetu, kama ambavyo tumeweza kuyadhibiti matamanio hayo katika mchana wa mwezi wa Ramadhani tukaendeleza kuyadhibiti, ina maana kwamba hili ni daraja la juu kidogo. Lakini ukifanikiwa kudhibiti hasira zako, kudhibiti ulimi wako, unakuwa umefikia katika daraja ya juu kabisa ya funga. Kwa hiyo daraja ya kujizuia na kula na kunywa, ndugu zangu, ni daraja ya chini kweli kweli. Yaani sijui tusemaje, kama unasafiri na train manake ni third class. Sawa, yaani daraja ya mwisho kabisa ndio ya kujizuia na kula na kunywa. Lakini daraja ya juu kabisa ni hii ambayo tumeizungumza, nayo ni ya kuzuia hisia, matamanio, kuzuia ulimi, kuzuia hasira. Hii ni daraja ya juu kabisa. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zuri, yeyote yule ambaye hatoacha maneno ya uongo, maneno ya uzushi, ushahidi wa uongo, yani vitu ambavyo hana ithbati navyo, wal amala bi, na ambaye hatoacha kuwa matendo yake ni ya uzushi, matendo yake ni ya kijinga, matendo yake ni ya uongo, na kufanyia kazi uzushi ule, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyu, Bi an yadaa ta'amahu wa sharaba, aache chakula chake na kinywaji chake. Maneno mazito sana. Mtu ambaye hatoacha kaula zur, zur ni mambo yote ya uongo yaliyokusanywa pamoja, ni mambo yote ya kipuuzi. Mtu ambaye hatoacha maneno ya kipuuzi, maneno ya kijinga, ikiwemo matusi, kashfa, uongo, vitu kama vyote hivyo, mtu ambaye hatoacha kauli hizo, maneno hayo, na hatoacha kufanyia kazi mambo haya ya kipuuzi, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Na maulama walivyotafsiri inakusudiwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema Mwenyezi Mungu hana haja na njaa yake? Yaani ni kama amekaa na njaa bure kuanzia alfajiri mpaka magharibi, kwa sababu yale malengo yaliyokusudiwa hayajafikiwa. Mtu hajaweza kuzuia kauli zake na ulimi wake kuzungumza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Katika riwaya nyingine ya Ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rubba saimin, huenda mmoja wenu aliyefunga, laisa lahu min siyamihi illa aljuu, hapati chochote katika funga yake isipokuwa njaa. Amekaa na njaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na hii ni miongoni mwa hasara kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hal unabbiukum bil akhsarina a'malan, je, niwaambieni wale watu waliokula hasara kuliko watu wote wengine? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wamepoteza muda mrefu katika maisha yao ya dunia, na wao wakidhania kwamba wanafanya mazuri, kumbe yote wanayofanya hayana uzito wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuliofunga tunaendelea kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, tusije tukaingia katika kundi hili la al-akhsarina amalan, kwamba unafika siku ya Kiyama ukitarajia fadhila nyingi sana za mwezi wa Ramadhani ulizozipata, lakini unakuta hakuna kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kuzuia ulimi wako, ulishindwa kuzuia hasira yako, ikakusababishia kupoteza fadhila zote za funga. Riwaya nyingine inasema rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljui wal atash, huenda mfungaji ikawa bahati aliyopata katika funga yake basi ni kukaa na njaa na kiu, hana fadhila yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hadithi hizi na riwaya hizi takriban tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupasa zitushtue sana, zitushtue sana, kwa sababu haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam haongei kwa mapenzi yake, in huwa illa wahyun yuha, maneno yake yote anayazungumza ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutulipa katika funga zetu, na anatuwekea vigezo vya malipo. Nimewapeni kazi hii ili niweze kuwalipa, vigezo ni hivi hapa, sawa, masharti yanazingatiwa. Sasa wewe kutimiza masharti yale, hujatimiza vile vigezo, huwezi kwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe, umeharibu wewe mwenyewe. Kwa moja katika vigezo muhimu sana katika funga ni al-akhlaq, maadili yetu, na sehemu kubwa ya al-akhlaq ipo ndani ya matamanio na ndimi zetu na tunayoyazungumza kila siku. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Quran, Surat al-Isra, wa qul liibadi, ewe Mtume waambie waja wangu, yaqulu, waseme, allati hiya ahsan, lakini waseme yale yaliyokuwa mazuri. Ruhusa kusema, ruhusa kuzungumza, lakini utakayazungumza ahsan, yawe ni mambo mazuri. Mambo mazuri yakoje? Ni yale ambayo yamekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hapo sio mazuri. Kwa hiyo tumeruhusiwa kuzungumza, lakini tuzungumze katika mipaka hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza. Tuseme yaliyokuwa mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza. Katika hadithi nyingine ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu yupo na akaamini kwamba kuna siku ya mwisho tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Falyaqul khairan au liyasmut, aseme ya kheri au kama hana kheri ya nyamaze. Option mbili tumepewa, sema lakini ya kheri, huna nyamaza. Huruhusiwi kusema yasiyokuwa ya kheri. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho yote haya ndugu zangu yanatufundisha kufunga, kuzifunga ndimi zetu. Sisi tunatakiwa tupite daraja ya juu kwamba sio kufunga maana nimejizuia tu na chakula changu na nini na nini, lakini funga ya ulimi ni ngumu kweli kweli kuliko funga ya chakula. Funga ya chakula unaweza ukaidhibiti, lakini funga ya ulimi ngumu sana kuidhibiti, ngumu sana kuchagua maneno kabla hayajatoka ukayapima kwamba haya yakitoka yatakuwa na athari gani, ni maneno mazuri au mabaya, yatadhuru, yatajeruhi, yatafanya nini. Sisi kikawaida katika maisha yetu hatuchungi sana tunachokizungumza, na hususan pale unapokuwa umekasirika, unapokuwa una njaa ya funga tena, kinachokuja katika kinywa chako kinatoka bila kuelewa kwamba kikishatoka kikiwa sio kizuri kinaharibu hata amali zako ulizozifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi maarufu, almuslim, mtu ambaye ni Muislamu ana sifa hizi mbili. Man salima almuslimina, ni wale ambao Waislamu wenzake wamesalimika, min lisanihi wa yadihi, wamesalimika na ulimi wake kwanza na mkono wake. Huyu ndio Muislamu. Lakini wale ambao Waislamu wenzao hawasalimiki na ndimi zao, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haulai sio miongoni mwa Waislamu, hawa sio miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo swala la kulinda ulimi na kufanya ndimi zetu zifunge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya Ramadhani ni moja katika maadili na akhlaki nzuri ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Ndugu zangu, kauli njema inajenga mahusiano na inazaa matunda yaliyokuwa mazuri, na kauli mbovu inatengeneza magomvi na matunda yake siku zote ni ya uchungu. Matatizo yote yaliyopo katika jamii yetu leo, baina ya mume na mke, baina ya ndugu na ndugu yake, baina ya bosi na mfanyakazi wake, baina ya majirani, baina ya watu kwenye jamii, baina ya watu ndani ya msikiti, asilimia kubwa yanasimamishwa na kauli, yanasababishwa na ndimi. Kesi nyingi za ndoa ambazo sisi kama mashehe tunazisikiliza, chanzo chake kikubwa kabisa ni ulimi, sio kitu kingine. Kwa hiyo katika viungo ambavyo vinatakiwa vipawe mazoezi ya kufunga ndani ya mwezi huu ni ulimi, na tukifanikiwa basi kusema kweli daraja yetu ya kimaadili inakuwa ni daraja ya juu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, amesema qultu ya Rasul Allah. Muadh ni sahaba wa karibu kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasul Allah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna. Mimi sitaki maneno mengi, naomba niambie maneno mafupi tu, matendo mafupi tu ambayo nikiyafanya yataniingiza peponi. Wayubaiduni anin nar, na matendo haya nikiyafanya yataniweka mbali kabisa na moto wa Jahannam. Hadithi ndefu, tuishie hapo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua ulimi wake Akamwambia kufu alaika hadha, sawa, kufu alaika hadha, akaunyoshea kwamba ewe Muadh, zuia kiungo hichi hapa, zuia ulimi wako. Qultu, Muadh anasema nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna la muakhadhuna bima natakallam bihi, hivi sisi tunapatilizwa na Mwenyezi Mungu kwa kila tunachokiongea? Allah anatufuatilia katika kila ambacho tunakizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako wewe Muadh. Ni maneno ya Kiarabu kuonyesha kwamba umekula hasara, yani wewe ni mjinga kwelikweli. Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim, watu wanatumbukizwa motoni kupitia sura zao, yani wanatupwa motoni kwa sura zao. Au qala ala manakhirihim, yani wanatupwa na pua zao zinatupwa peponi motoni. Illa hasaid alsinatahum, isipokuwa ni mavuno yanayotokana na ndimi zao. Muadh, huelewi kwamba watu wengi watakaoingia motoni sababu kubwa iliyowapeleka waingie motoni ni ndimi zao? Wewe huelewi hicho kitu? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anashangaa kwamba Muadh anamuuliza, hivi kweli tutapatilizwa kwa kila tunachokizungumza? Bali kila tunachokizungumza ndicho kitachotusababishia kuingizwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na hadithi hii za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka misingi imara ya sisi kuchungiana hisia zetu kutokana na kauli na maneno ambayo tunayazungumza. Usidhani kwamba kile ambacho unakisema wewe kwa sababu ya hasira, kwa sababu umeudhiwa, ukajihisi uko free kukisema, kinapotea tu. La hasha. Kwanza kinakwenda kumchoma yule ambaye umemkusudia ayasikie yale maneno, lakini pili, kinaandikwa katika daftari lako na hakifutiki mpaka yule ambaye umemjeruhi akusamehe. Lakini kama hatakusamehe, hilo linaandikwa na utakuja kulilipa siku ya Kiyama. Sasa tufikirie maneno tunayozungumza kila siku dhidi ya ndugu zetu, ya watu wetu wa karibu. Mshairi mmoja anasema, jarahatu sinani laha altiami, majeraha ya mkuki yanapona, wala yaltamu ma jarha lisani, lakini kidonda kilichojeruhiwa na ulimi hakiponi haraka. Yani bora mtu mchome kisu sijui na nini kuliko mchome kwa ulimi wako. Mtu kwa kawaida hasahau haraka majeraha ya aina hii, yanasababishwa na ndimi zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu kujifundisha kufunga ndimi zako. Kama tunavyofunga chakula, basi kabla hujatamka neno halijatoka, lifikirie, likitoka litakuwa lina athari gani. Na kama wanavyosema, neno likiwa ndani ya kinywa chako unalimiliki wewe, lakini likishatoka ndani ya kinywa chako lile neno linakumiliki wewe. Ni mara ngapi umejutia kwa maneno uliyozungumza? Ni mara ngapi umejutia kwa maneno uliyomwambia mke wako, baba yako, ndugu yako, ukatamani siku zirudi nyuma usiyaseme yale maneno. Ushayasema tayari, yanakusumbua kwelikweli. Unaonekana mtu wa hovyo kwenye jamii kwa sababu ya maneno uliyozungumza. Kwa sababu gani? Uliyatoa bila kufikiria yatakuwa na athari gani kwenye jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana midomo yetu hii ikawa inachagua kile ambacho kinatakiwa kitoke kiseme nini. Na hususan ndugu yangu Muislamu, ukiwa na nafasi ya cheo kidogo, ukawa una wasaa wa pesa kidogo, ukawa Allah amekujalia elimu ya aina yote kidogo, ukawa na afya nzuri vile vile, labda ukawa na neema ya watoto na kusifika, chunga sana ulimi wako.
Kwa sababu hizi neema saa nyingine zinatusahaulisha kwamba unazungumza na nani. Wewe unaona unazungumza na watu walioko mbele yako ni takataka tu, kwa sababu una pesa nyingi, una elimu kubwa, kwa sababu una cheo, kuna nani atanibishia hapa ndani. Kwa hiyo unazungumza na watu unawapa maneno tu ya kuwajeruhi. Kwa sababu gani? Kuna msukumo wa hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Chunga sana ndugu yangu. Katika mambo yatakayokuja kuwafilisi watu siku ya Kiyama ni mambo yanayotokana na ndimi zetu, kwa sababu tumeshindwa kuzichunga. Hatuko huru kuzungumza tunachotaka, bali kama Muislamu unatakiwa uzungumze kheri au unyamaze kama huna cha kuzungumza. Imezee katika nafsi yako. Na hiyo ndio maana ya kufunga, kujizuia na yale ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, bora wa kutolewa mfano ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu mfano nimeutoa mara nyingi, nitaurudia tena kutokana na umuhimu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, anawahadithia habari za Kiyama, na anasema mitume watakuwa wanakuja, kila mtume anakuja na umma wake na umma wake na umma wake na umma wake, na mimi nitakuja na umma wangu siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika umma wangu watu 70,000 wataingizwa peponi bila hesabu. Yaani anaingizwa, haulizi swala, haulizwi funga, haulizi ibada yote aliyofanya. Free of charge, yani ni msamaha wa Mwenyezi Mungu. Watu 70,000 katika umma Mtume sallallahu alaihi wasallam wapite waingie peponi. Hawapimwi, hawaulizi, wapite kwenye mizani, hawaonyeshi daftari, wanalipiwa kila kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Free of charge. Wengine tutapita kwenye mizani na angalio imezidi, imepungua, unalipa madeni ya watu, mara sijui ufanywe hivi, mara moto ukuguse kidogo, mara lazima tupite katika hizo sehemu. Hao 70,000 hao hawapiti katika aina yoyote ya kipimo. Ni ofa Allah ameitoa. Ofa kubwa. Mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ukasha bin Muhsin akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah li an akuna minhum, muombe Mwenyezi Mungu mimi niwe miongoni mwa watu 70,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anta minhum ya Ukasha, wewe Ukasha uko katika kundi la hao watu 70,000. Tabana Ukasha ikawa ni bishara njema sana katika maisha yake, ni siku bora katika maisha ya Ukasha. Mwenyewe anasema hakuna siku bora kama siku niliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi nitakuwa katika watu 70,000 watakaoingia peponi bila kuulizwa. Sahaba mmoja amekaa kule nyuma, alivyoona mwenzake akapata hiyo chance, na yeye akanyanyuka, wa ana ya Rasulullah, na mimi. Mtume akamwangalia, alafu akamwambia, sabaqaka Ukasha, amekushinda ndugu yako Ukasha, amewahi, nafasi ilikuwa chance moja hiyo ameitumia yeye. Sasa kuja kuangalia mufassiruna wanasemaje, maulama, kwamba kweli ilikuwa ni nafasi moja. Sawa eh? Ndio wakafafanua wakasema hapana, yule bwana alikuwa mnafiki. Sawa eh? Alikuwa mnafiki. Ndugu zangu, wanafiki ni Waislamu, sishtuki. Mnafiki ni mtu ambaye amedhihirisha Uislamu kwa kutamka, lakini ndani ya nafsi yake ameficha vitu dhidi ya Uislamu. Na walikuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwaona ni maswahaba, wanaswali, wanafunga, wanamtaja Mwenyezi Mungu, sawa eh? Hawakusifika na sifa yote ya kikafiri yani. Qur'ani inasema ukiwaona wanaposwali, idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali wanasimama wavivu kama wamelazimishwa yani, lakini hawajasifiwa wanafiki kwamba ni matari kuswala. Sasa hebu fikiria ndugu yangu ambaye haswali, ndugu yangu ambaye ameacha swala. Mnafiki hawezi kuacha swala. Huyu mnafiki ndio atakuwa katika daraja la chini la moto kuliko mtu yote, hata makafiri watakuwa juu. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika daraja ya chini kabisa ya moto. Baada yao wanakuja makafiri na watu wengine, kutokana na ubaya walichokifanya. Lakini pamoja na yote hayo hawakuacha kuswali, walikuwa wanafunga, Walikuwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadhkuruna Allaha illa qalilan. Wanafiki walikuwa hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa mara chache sana kwa ubakhili. Huyu mnafiki lakini anamtaja Mwenyezi Mungu mara chache. Sasa wapo miongoni mwetu hawamtaji Mwenyezi Mungu kabisa. Sasa una daraja gani ndugu yangu Muislamu? Yaani hata kusema tu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah huwezi. Basi hata hiyo mara chache huyo katika daraja moja na wanafiki. Sasa utaji kabisa. Kwa hiyo wanafiki ni Waislamu, walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafahamu kwa majina, na akamchukua mmoja katika masahaba zake Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia Hudhaifa, andika majina ya wanafiki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sijui idadi yao ngapi. Akamwambia haya majina haya, hawa ndio wanafiki, lakini hiyo ni siri baina yangu mimi na wewe, usimwambie mtu yote. Kwa nini asiwaambie mtu yote? Atavuruga ile safu ya Waislamu. Sawa, eh? Watu wametamka shahada pale ndani. Hudhaifa anasema kila mara Umar alikuwa ananifuata. Watu walikuwa hawajiamini, Sheikh. Sisi leo tuna hizi swala zetu tano sijui na nini na amali vidogo vidogo tunafanya hivi, tushajipa tiketi ya peponi. Umar ibn Khattab haamini kama ataingia peponi, haamini kwamba yeye ni muumini au mnafiki, haamini. Anamfuata Hudhaifa, anambia Hudhaifa, jina langu limo ndani humo. Anambia Umar, usiniingize kwenye mtihani Sheikh, unajua hii siri ya Mtume ameniambia ni siri. Anajua siri sasa unaniuliza ya nini? Nitoe siri ya Mtume mimi sallallahu alaihi wasallam? Sasa nisaidie bwana, hebu niambie bwana. Basi kama jina langu limo, sawa, wewe fanya hivi tu. Usiseme, utakuwa hujatoa siri. Akawa kila siku anamsumbua, kila siku, kila siku. Kama jina langu halimo, wewe nyamaza tu. Akamwambia jina langu limo. Hudhaifa akanyamaza. Jina langu limo, akanyamaza tu. Alhamdulillah. Hudhaifa hajatoa siri. Hajatikisa kichwa, hajafanya kitu chochote, lakini Umar akajiwekea mwenyewe vigezo vyake, kajijua kwamba sio mnafiki. Nachotaka kusema hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akhlaki zilizokuwa nzuri, matamshi, kuzuia hasira zako. Saidina Abubakar radhiallahu anhu amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amegombana na mtu mmoja mtaani. Maswahaba wanagombana, ndugu zangu, maswahaba sio malaika. Amegombana na mtu mmoja mtaani huko. Huyu bwana akasema, mimi leo nakwenda kumdhalilisha Abubakar mbele ya rafiki zake na mtume wao. Akaja pale bwana, kaanza, unamwona alokaa hapo huyo, kaanza matusi bwana, shenzi mkubwa huyo, sijui na hivi na hivi, matusi kibao. Anadhalilishwa Abubakar radhiallahu anhu. Watu wamekaa kimya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kimya. Abubakar kaona sasa hapa, imefikia sehemu siwezi, yani tusi yamekuwa mazito. Akasimama sasa, na wewe uko hivi, na wewe uko hivi, na wewe uko hivi. Alipoanza kuzunguka tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka, akaondoka zake kwa hasira. Alikuwa akinyanyuka kwa hasira, mjua amenyanyuka kwa hasira. Abubakar akashangaa, mimi natukanwa, Mtume amekaa, najibu matusi, Mtume anaondoka kwa hasira. Akamfuata, ya Rasulullah, nini sasa? Kaambia, wakati wewe unatukanwa na yule jamaa, malaika nawaona mimi wanajibu kwa niaba yako. Wewe huwasikii, mimi nawasikia. Ulivyosimama kuanza kutukana, malaika wameondoka, mashaitani wamekuja pembeni yako sasa. Ndio, jibu, mpe, ndio sawa sawa kabisa, muongezee hivi, sawa. Mimi siwezi kukaa na mashaitani. Kaondoka zangu. Umetuletea mashaitani kwenye kikao chetu. Maana yake nini? Maana yake hasira, shetani ndo anakuzunguka kuonyesha kwamba umedhalilishwa sana, umetukanwa sana, umefanywa hivi sana. Kwa hiyo unaanza kutoa na shetani anakupa tu, anakupa tu, mpe, mpe, bado hajatosha. Baadaye unakuja kukaa hivi, subhanallah, nimefanya nini? Kwa haya mafunzo Yanatufundisha jinsi gani ya kufunga kihisia na kuwa na maadili na akhlaq ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhihirisha. Ndugu zangu, kisa kingine labda kitakuwa cha mwisho cha kuchunga hisia za watu wengine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na hususan zinazotokana na ndimi zetu, ni kisa cha Ikrima mtoto wa Abi Jahl. Tukisema Abi Jahl, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuseme la'natullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amlaani. Alimdhalilisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtesa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhama maswahaba kwenda Ethiopia, kutoka kwenda Madina, sijui kwenda wapi, yote yalisababishwa na Abu Jahl. Anaitwa Abul Hakam, ameitwa Abu Jahl kwa sababu ya ujinga wake wa kukataa haki. Yaani ni Firaun katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini subhanallah, hikma za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu. Ndani ya mgongo wa Abu Jahl anatoka mtoto anaitwa Ikrima, ni Muislamu na anamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa fikiria siku hiyo Ikrima amesilimu. Na story ndefu ya kusilimu kwa mtoto wa Abu Jahl, lakini si tuishie tu pale kwamba ameshasilimu. Anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutamka shahada. Sasa Waislamu watamwangaliaje? Mtoto wa adui wa Mwenyezi Mungu, na akitajwa lazima waseme Mwenyezi Mungu amlaani. Sasa Mtume akaona huyu ni Muislamu mwenzetu anakuja. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaatikum Ikrima ibn Abi Jahl, anawajieni Ikrima mtoto wa Abu Jahl, mu'minan, akiwa ni Muislamu mwenzetu. Fala tasubbu abahu, sawa, kuanzia leo msimtukane baba yake. Kuanzia leo msifanye nini? Msimtukane baba yake. Fa inna subba almayyit yu'dhi alhayy, kwa sababu kumtukana baba yake aliyekufa kuna muudhi ndugu yetu aliyokuwa yuko hai. Wala yablughu almayyit, na matusi ya Abu Jahl hayamfikii maiti kule kaburini kwake. Kuna faida gani sasa ya kumuudhi ndugu yetu aliyoko hai kwa kumtukana maiti ambayo maneno yetu hayamfikii? Acheni kumtukana Abu Jahl. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, akamkaribisha, akaja, akatamka shahada, akawa ni miongoni mwa Waislamu. Tunajifundisha nini ndugu zangu Waislamu katika tukio hili? Kujali na kuchunga hisia ya Muislamu mwenzako, kitu muhimu sana. Huyu baba yake ni Abu Jahl, lakini ukimtukana unamuudhi huyu aliyokuwa hai. Sisi leo ndugu zangu, subhanallah, Sheikh, ukisikia matusi ambayo saa nyingine tunawatukana wake zetu majumbani huko, yani huwezi kuamini kwamba huyu jamaa ni Muislamu. Haitoshi na kumtukana tu yeye, anamtukana yeye, mama yake aliyomzaa, baba yake aliyomlea na familia yao wote. Kwa sababu gani? Na hasira sana, ameniudhi sana. Yale majeraha hayafutiki katika nafsi ya mtu, hayafutiki kirahisi. Hata ukiwa mcha Mungu vipi, haifutiki ndugu yangu Muislamu. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Mmoja katika watu waliomuua Hamza anajulikana kwa jina la Al-Wahsh. Huyu ni Mwafrika mwenzetu. Baada ya vita vya Badr, mushirikina kushindwa na kuuawa wengi, Hind ambaye ni mtoto wa Abi Sufyan akataka kulipiza kisasi, akamtafuta Mwafrika mwenye nguvu, mwenye shabaha ya mkuki, na akamwambia, nakupa, utakuwa huru na nitakuongezea na pesa juu. Kazi yako katika vita vya Uhud ni kumtafuta Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe usipigane na mtu yote mwingine. Na kweli jamaa kachukua tenda ile. Yaani katika vita vya Uhud yeye watu panga zinapita, yeye haangalii mtu mwingine, anamtafuta tu Hamza. Akafanikiwa akamchoma mkuki wa sumu. Na yule Hindi akaenda akapasua tumbo la Hamza, akakata maini na akatafuna ini lake lile. Kisasi cha kumuua ndugu yake. Lile jambo lilimtikisa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Kwa sababu kifo ni kifo, lakini kupasua tumbo la mtu ukachukua maini ukafanya, lile lilikuwa jambo zito.
Subhanallah, Shekhe Wahshi akasilimu bwana kama Muislamu, yuko na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafanya tauba zake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa ni mtume ni binadamu, sawa eh? Kwa hiyo Wahshi, Mtume akikaa hivi akiwa anaangalia maswahaba, akifika kwa Wahshi anakwepa, anapitisha, yani hamwangalii jicho kwa jicho, uso kwa uso. Wahshi anatafuta, anakaa sehemu ambazo Mtume anaangalia sana, akikaa huku Mtume anageukia hivi, akija kwa huku Mtume anageuka huku. Ikawa shida sasa. Unaona, ana mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu amekuwa anataka msamaha ule, lakini Mtume ni binadamu, yale yalijitokeza alikuwa mazito kwake. Mpaka baadaye kabisa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe, akamsogeza kwake, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa katika nafsi. Kwa hiyo majeraha yote haya ni mauaji, ni kitu kikubwa, lakini ni vitu ambavyo hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vinakuwepo. Hata kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu kama hivi vinakuwepo. Saa ingine hawasahau, yani kitu kinakuwa katika nafsi yake anashindwa kukitoa kwa wepesi. Bi Aisha radhiallahu anha, inasimuliwa katika historia kidogo na Ali ibn Abi Talib, yani sio kama walikuwa maadui, lakini kawaida ya kibinadamu maelewano yao hayakuwa makubwa sana. Na maulama wetu wanatuambia sababu kubwa ilikuwa ni pale Bi Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa zina, na mpaka ikafikia sehemu Mtume akawa hajui aamini au asiamini, baba yake hajui aamini au asiamini, yani mji mzima wanasema Aisha amekosea, amekosea, amekosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya shura na familia yake. Ali ibn Abi Talib ni familia yake, amemlea mwenyewe. Akawachukua familia yake yote, sema ndugu zangu, aya hazijashuka za Mwenyezi Mungu kuniambia ni kweli au sio kweli. Sasa mimi ni binadamu, sijui. Nataka ushauri katika hili tukio lililotokea, mnanishauri nini? Wako walioshauri vizuri kama kina Usama, akamwambia ya Rasulullah, Aisha hawezi kufanya hicho kitu. Ali ibn Abi Talib ushauri wake akasema, ya Rasulullah, fursa ya kuoa wanawake wengine iko nyingi tu. Sawa, oa wanawake wengine. Sasa yale maneno yakamfikia nani? Wanasema ndo sababu iliyosababisha kwamba yani nafsi yake ikawa kidogo kuna uzito fulani. Ushahidi ni nini? Kwamba ulimi na matamshi saa ingine huwezi kuyapa wewe umuhimu mkubwa, lakini yanafikaje kwa yule ambaye anayapokea? Anaweza akakuchekea mbele ya uso wako, sawa, eh? Lakini huku ndani ya nafsi yake anaungua. Kila akikuona anakumbuka kitu fulani, anakosa raha. Kwa sababu gani? Ulishawahi kukitamka. Kwa njia sahihi, ndugu zangu, ni kudhibiti ndimi zetu zisizungumze yale ambayo yanakwenda kuwajeruhi watu wengine. Tulisoma kile kisa cha Ka'b ibn Malik kwa wale walikuwa wanafuatilia darasa ya Riyadhus Salihin, kwamba Ka'b ibn Malik hakumsahau yule mtu ambaye alimpa bishara ya kwanza. Kama ambavyo mtu hasahau mtu alomjeruhi, vile vile hasahau yule ambaye alimsaidia wakati wa shida na wakati wa dhiki. Hii ndio tabia ya binadamu na haya ni maumbile ya binadamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujaribu sana kufunga kihisia. Tusifunge chakula na kunywa tu. Tufunge chakula na kunywa, tuzuie ndimi zetu, tuzuie matamanio yetu, tuzuie hasira zetu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba zake, mnamjua mtu mwenye nguvu? Atadruna man shadid, mnamjua mtu mwenye nguvu? Sema naam, tunamjua ya Rasulullah. Mtu mwenye nguvu miongoni mwetu ni yule mtu ambaye anapiga watu sana mieleka. Kiambia la, sio huyo mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule anayeizuia nafsi yake wakati wa hasira. Huyu ndio mtu mwenye nguvu miongoni mwenu. Hasira ni jambo ambalo linamkosesha mtu kujicontrol, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha vitu vingi sana. Kipata tu hasira, nenda katawadhe. Kienda kutawadha, Jaddid alwudu, unafukuza shetani, unaleta ubaridi katika nafsi yako. Shetani hawezi kukaa baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim na matamshi kama hayo. Shetani hakai. Nenda katawadhi, kaswali rakaa mbili, ondoka katika ile eneo. Kama ulikuwa umesimama kaa chini, kama ulikuwa umekaa jilaze kidogo, ili hasira zifanye nini, zipungue. Kinyume cha hivyo, unaweza ukafanya vitu vya ajabu kabisa kwa sababu ya hasira. Na ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hasira. Ndoa nyingi sana. Kama mtu aliudhiwa, mwanamume ameudhiwa, amefika daraja hawezi tena kubeba zaidi ya pale, kinachotokea pale ni kutoa talaka. Talaka, anakwambia nakupa talaka wewe, nampa na baba yako, nampa na mama yako, na washenga wote waliokuja nao wana talaka moja moja. Ni talaka ngapi hizo? Sababu ya hasira. Kuja kumuuliza sema shekhe, ilikuwa hasira, sameheni sana, lakini it's too late. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu, shakhsia ya mwenye nguvu ni yule mtu ambaye anafika sehemu ya hasira, anazuia hasira zake asifanye madhara makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, malengo yake hasa ni kutufikisha katika maadili yaliyokuwa mazuri. Na sehemu kubwa ambazo zinaharibu maadili yetu ni matamanio yetu ya nafsi na ndimi zetu, mazungumzo yetu tunayozungumza yanaharibu sana maadili tuliyokuwa nayo. Sasa tuwe katika daraja lile ambalo wanachuoni wamesema ni daraja la juu kabisa la funga. Tunajizuia na kula na kunywa, tunajizuia na matamanio yetu, lakini tunazuia ndimi zetu na hasira zetu kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum.